Golikipa Aishi Manula alikuwa na changamoto kutocheza kwa muda mrefu, lakini alivyokuja Azam FC akapata nafasi ya kucheza hata kwenye mechi naikumbuka sana mimi mechi dhidi ya Wydad kule ugenini, alifanya saves nyingi. Unamzungumziaje Aishi Manula?
Aishi alibaki kuwa Aishi. Aishi bwana, sijui nimzungumzie vipi, lakini na mimi ninamheshimu sana na yaani mpaka nikikutana namheshimu sana. Ni kwanza ni kama kaka kwangu ya kwa Watanzania waendelee kumpa heshima yake ya na mpira ni mchezo wa wakati, haimaanishi kuto kucheza wakati alipokuwepo huko labda alikuwa ni golikipa si mzuri, hamna. Mpira ni mchezo wa wakati yeah. Yeah, nahisi ni hivyo.
Hivi Tanzania One tumpe tu iko cheo ni bado anachukua nafasi yake?
Aishi atabaki kuwa Aishi.
Tanzania One.
Aishi atabaki kuwa Aishi. Simaanishi kwa magolikipa wengine wabaya, lakini Aishi atabaki kuwa Aishi. Aishi ni Aishi, Foba ni Foba.
Tanzania One, Tanzania One.
Sasa hiyo umesema wewe, lakini Aishi atabaki kuwa Aishi.
Ndio jina lake.
Hilo mmempa nyinyi. Mimi namuita Aishi Manula.
Kwa wewe Tanzania One utakuitamka
kweli. Mimi sijui nyinyi mmesema nyinyi, lakini Aishi atabaki kuwa Aishi na maana namheshimu mpaka leo hii. Yeah.
Saaduni.
Naam.
Kwema?
Mungu ni mwema.
Tofauti ya ligi ya msimu huu na msimu uliopita, unaona kuna tofauti gani hasa au msimu huu imezidi kuwa ngumu tofauti na msimu uliopita?
Yeah, yani kadri siku zinavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kwenda, ligi yetu inazidi kuwa bora, inazidi kuwa ngumu. Ligi ya msimu uliopita na msimu ni tofauti. Yeah.
Saaduni, wewe ni striker na kwenye nafasi yako naamini kuna changamoto nyingi ambazo unakutana nazo. Hivi kuna siku ushawahi kucheza mechi maybe ulikosa goli lakini maneno ya mashabiki yakakuumiza kwa kiasi kikubwa?
Kwa sasa hivi sidhani, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa na kukosea ni kawaida kwenye mpira, kwa labda zamani, lakini sasa hivi hapana, kwa sababu nakuwa nipo focus kwenye mchezo, kwa sababu ni kazi yangu, ni professional yangu, sidhani kama maneno ya mashabiki yataniathiri nikiwa uwanjani. Yeah.
Kwenye career yako yote, goli gani ambalo labda ulikuwa unakaribia kufunga lakini ukakosa ukasema Mungu wangu ile goli, hata ukirudiaga clip yake unasema hapa kweli inaendelea kukuumiza?
Kwa kweli sikumbuki kama nishawahi kukosa goli nika regret hivyo, labda nikalifikiria sana, kwa sababu kama nilivyosema mindset yangu mpira ni mchezo wa makosa, kwa kitu ambacho kishatokea nyuma siwezi kukibeba kwenye akili yangu. Yeah.
Ligi kuu umecheza na timu zote 15 za ligi kuu Tanzania bara. Hivi timu golikipa gani ambayo unasema huyu naye kumfunga inakuwa ni ngumu?
Magolikipa wote wazuri na timu zote nzuri zipo imara. Kwa msimu uliopita golikipa ambaye ni mgumu kumfunga. Msimu uliopita nahisi labda kwa Azam. Kwa Azam naweza kukuambia labda mtu ambaye nilikuwa nikutana naye kumfunga mazoezini labda au akikutana na timu pinzani wanapata tabu kumfunga ilikuwa ni Mohamed Mustafa.
Mohamed Mustafa. Timu tofauti na Azam FC?
Hapana, sidhani kama kuna golikipa ambaye nimeshakutana naye. So kwangu mimi hapa au kwa timu,
yaani kwa ligi kwa ujumla, sio kwako wewe peke yako.
Magolikipa wote wazuri. Yeah, sidhani kama yeah, wote wazuri.
Golikipa gani ambaye anacheza ligi kuu kwako wewe unamappreciate?
Kwa sasa hivi wapo wengi sasa.
Tajia hata wawili au watatu.
Sasa nitaja hivyo si nitakuwa napendelea.
Sasa wewe si maoni yako, kwani omba kila mtu anakuwa na maoni yake.
Kwa sasa hivi na appreciate Aishi, Foba. Yeah, nahisi ni yao, lakini wapo wengi zaidi ambao wanapenda na wanavyofanya wanadaka ya kwa na furaha mimi mwenyewe, wapo wengi sana.
Golikipa Aishi Manula alikuwa na changamoto kutocheza kwa muda mrefu, lakini alivyokuja Azam FC akapata nafasi ya kucheza hata kwenye mechi naikumbuka sana mimi mechi dhidi ya Wydad kule ugenini, alifanya saves nyingi sana za hatari. Alifungwa japokuwa, lakini akasema kweli alionyesha kitu na kuanzia hapo mpaka leo timu ya taifa ameitwa. Unamzungumziaje Aishi Manula?
Aishi atabaki kuwa Aishi. Aishi bwana, sijui hata nimzungumzie vipi, lakini na mimi ninamheshimu sana na yaani mpaka nikikutana namheshimu sana. Ni kwanza ni kama kaka kwangu ya kwa Watanzania waendelee kumpa heshima yake ya na mpira ni mchezo wa wakati, haimaanishi kuto kucheza wakati alipokuwepo huko labda alikuwa ni golikipa si mzuri, hamna. Mpira ni mchezo wa wakati yeah. Yeah, nahisi ni hivyo.
Hivi Tanzania One tumpe tu iko cheo eh? Ni bado anachukua nafasi yake.
Aishi atabaki kuwa Aishi.
Tanzania One.
Aishi atabaki kuwa Aishi. Simaanishi kwa magolikipa wengine wabaya, lakini Aishi atabaki kuwa Aishi. Aishi ni Aishi, Foba ni Foba.
Tanzania One, Tanzania One.
Sasa hiyo umesema wewe, lakini Aishi atabaki kuwa Aishi.
Ndio jina lake.
Hilo mmempa nyinyi. Mimi namuita Aishi Manula.
Kwa wewe Tanzania One hutaki kuitamka kweli.
Mimi sijui nyinyi mmesema nyinyi, lakini Aishi atabaki kuwa Aishi na maana namheshimu mpaka leo hii. Yeah.
Hivi mechi gani ambayo mlicheza msimu huu ukasema hii mechi kweli tulikutana na mechi tafu kwenye zile 15 za duru ya kwanza?
Mechi zote ngumu tumecheza. Yeah, kuwa na mechi rahisi. Yeah. Mechi zote ngumu tumecheza, kwa kuna mechi rahisi.
Kweli?
Yeah.
Kuna hiyo moja unasema jamani hii mechi lakini imesha dakika 90 tumeshinda labda au tumepoteza lakini
Mechi zote ngumu dada yangu. Zote ngumu. Kuanzia mwanzo wa ligi mpaka raundi ya kwanza tunamaliza, zote mechi zilikuwa ngumu, hakuwa na mechi rahisi.
Hivi ile kauli kusema kwamba Azam FC tunawatoa kabisa kwenye mbio za kugombania ubingwa msimu huu kwa sababu maybe mmetoa sare nyingi, najua mjapoteza lakini mmetoa sare nyingi. Kwenu inakuwa kama wachezaji mnaipokea?
Kusema kweli sisi wachezaji vitu vya nje hatuvisikilizi sana. Ya sisi tuna focus na sisi wachezaji, viongozi wa Azam na mashabiki wa Azam ili tuweze kuwapa furaha, na sisi tu lengo letu ni kuchukua ubingwa, na mimi naamini hakuna timu isiyopenda kuchukua ubingwa, hakuna timu ambayo haipendi kufanya vizuri. Ya kwa mimi sidhani kama maneno hayo tena tuathiri.
Kwa maneno hayawachanganyi kabisa, nyinyi ni kupambana na kuhakikisha kwamba kama msimu huu mtakuwa mabingwa basi ni mabingwa.
Yeah.
Wachambuzi wanazungumza sana kuhusu hizi klabu zetu. Kuna baadhi ya wachezaji kabisa unaona uwaga wanasema sasa mchambuzi amenikwaza, sipomtaja kwa jina, lakini kuna ile kukata kwamba wanakuzungumzia mpaka wanasema sasa hii ni too much.
Dada yangu mimi kusema kweli mimi social media sio sana. Yeah, sio sana, sifuatilii sana hivyo, labda nikicheza mechi kuingia labda Instagram. Hata nikiwa na mchezo mzuri, nikiwa na mchezo mbaya kweli, yani sifuatilii hizi media kuangalia huyu kasema hivi, kuangalia si.
Redio usikilize?
Hapana.
Hawakutumii ndugu zako, marafiki, jamaa?
Na kusema kweli watu,
Maana kuna ile wewe uangalie, lakini watu wanakutumia vile viclip.
Kusema kweli namshukuru Mungu na nimezungukwa na watu wazuri, marafiki, familia, kwa wananisupport sana. Hata ikitokea kitu chochote sidhani kama wataweza kunitumia ili kunivunja nguvu. Wanaendelea kuniencourage hata kama nikiwa na mchezo mbaya, hata nikiwa na mchezo mzuri, wanaendelea kuniencourage na kunisupport. Yeah.
Mchezaji gani Azam FC ambaye ni mwanao sana?
Yeah, wote wanangu.
Kweli?
Wote wanangu. Wote wanangu.
Tunaiona kombo ya Pasco na Fei, matani mengi, makuzi mengi mtandaoni, wewe hauna mwana kama huyo.
Yaani wote wanangu, wote tunataniana. Hakuna sotaniana na Fei, hakuna sotaniana na Pasco, wote tunataniana. Sema tu wao wanafanya hizo video ya, lakini sisi tufanye.
Sio mambo yenu.
So sisi kusema mambo yetu, lakini tu tumeamua tu kutokufanya hivyo. Yeah.
Hivi timu zote za ligi kuu Tanzania bara unazijua? Yaani ni kwamba sababu zaje kuanzia ya kwanza hadi ya 16. Sio kulingana na msimamo, ila tu random, yani Mstari.
Nazijua zote. Kuna Singida, Prison, Mbeya City, kuna Pamba, kuna Coast, kuna Namungo, kuna Mtibwa, kuna JKT Tanzania, KMC, hizo ngapi? 9. Azam FC, Yanga, Simba. Ngapi hizo?
12.
12. Zibaki ngapi?
4.
4. Alafu kuna Mashujaa, kuna TRA, ngapi hizo?
14 bado mbili.
14 bado mbili. Alafu kuna timu gani nyingine nimesahau?
KMC umetaja?
Nimeitaja KMC Namungo nimeitaja. Coast nimeitaja, Dodoma Jiji 15 bado moja.
Hata mwenyewe sikumbuki kutoka mtaja London.
Subiri. Bado timu gani? Hizo 14 kweli? Sio 15.
15. Nilikuwa nahesabu.
Kweli? Sasa ndo 15.
No, 16.
Zipo 16. Timu gani nyingine sijahitaji? Mashujaa, TRA, Dodoma, Pamba Jiji, Mbeya City, Prison, alafu kuna Azam, Yanga, Singida, Simba, 10, KMC, JKT Tanzania, Coast, 13 hizo, Namungo 14, alafu Mashujaa. Mashujaa nimeitaja eh?
Hapana, 15,
Sijaitaja? 15.
Moja.
Bado kuna timu mbili. Ah, subiri hivyo bana, subiri. Bado timu moja. Timu moja Mtibwa.
Manungu.
Mtibwa nimezitaja zote au zote Zote Mtibwa nilitaja mwanzo, zote nimezitaja.
Hapo ndo umetaja.
Timu zote nazijua.
Striker gani tofauti na wewe ligi kuu unasema haya hapa kweli huyu striker kuna kitu ambavyo unavitazama unavutiwa naye?
Mimi wote nafuatilia mastrika wote.
Sasa kuna mmoja yaani najua tu utakuwa unafuatilia, lakini kuna mmoja anasema huyu ana sanaa zaidi ya ufungaji. Yaani tukikutoa wewe.
Kwanza kitu kimoja, kila striker ana uzuri wake na ana mapungufu yake, tunatofautiana. Ya, kwa nahisi kila mtu ana kitu chake cha pekee ambacho mtu mwingine hawezi kukifanya au anaweza kukifanya lakini sio kwa ufasaha kama na yule anaweza kukifanya. Kwa navutiwa na mastrika wengi wa ligi yetu ya Tanzania.
Sasa utaje watatu.
Nitapendelea mimi.
Wewe kwa nini utapendelea? Si maoni yako.
Hamna, nitapendelea, hamna bwana.
Hutaki kabisa kujifunga.
Nitapendelea, lakini wengi wapo na wakubali wengi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana dadangu. Okay.